Anasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Katika mwaka ule kufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Huyu ni nabii Isaya, ni nabii aliyepakwa mafuta, nabii aliyekuwa na upako, nabii aliyekuwa na neema, lakini hakumuona Bwana, hakupokea neema, hakupokea vya kwake mpaka alipokufa mfalme Uzia. Yaani wewe hata kama ushindani, kuna watu hawalali usingizi usiku na mchana, wanawaza namna gani ya kukwamisha. Usioe, usioe, usipate kazi, biashara isiende. Yaani wanatumia akili kubwa kukukandamiza. Hello Baba Nabii, unaongea nini?
Alo?
Ninaongea habari ya roho ya mfalme Uzia. Roho ya Uzia ni roho ambayo inaibua vizuizi kwenye maisha ya mtu. Wapo watu wameolewa lakini hawafurahii ndoa zao, kwa sababu hii ipo mtu ambaye ana roho ya Uzia.
Yes.
Ipo roho ya Uzia imekaa sehemu inashikilia ndoa, ndoa isichekelee. Unakaa miaka nenda miaka rudi, mimba haishiki. Roho ya Uzia inakufanya kwamba wewe usione baraka zako. Mungu anasema mwanangu, ubarikiwe mjini, ubarikiwe kijijini, mahali popote utapokwenda ubarikiwe.
Yes.
Wakati huo huo mfalme Uzia anasema hapa hakuna kitu. Kuna watu maisha yao yameshikiliwa na roho ya Uzia. Kuna watu maisha yao yamezuiliwa, yaani maisha yameshikwa kiasi ambacho unatamani kufanya biashara, lakini kuna watu wameshika ufahamu wako. Hata ukiwaza mawazo mazuri unasikia kama kichwa kinakuuma. Ukianza kufanya biashara unahisi kama kuchanganyikiwa.
Aha.
Mawazo mazuri yakiondoka, wewe uko salama. Ukipata pesa, ukianza kujenga nyumba haiwezekani, kwa sababu ipo roho ya Uzia inasema hapa nyumba haijengwi. Wa kumuondoa mfalme Uzia ni Yesu peke yake. Wa kumuondoa mfalme Uzia anayetesa maisha yako ni Yesu peke yake. Leo nataka nikwambie, ipo roho ambayo inaibua vikwazo na vizuizi. Mtu ambaye anasumbuliwa na roho ya Uzia hawezi akaona fursa ya maisha. Yaani hata kama anataka kufungua biashara hawezi akaona mafanikio, anaona hasara zaidi. Kwa huyo ni mfalme Uzia. Huyo akiondoka lazima maisha yako yang'ae. Huyo akiondoka lazima maisha yako yang'ae. Hauwezi ukakutana na fursa za maisha yako kama kuna roho ambayo inatesa maisha yako. Hauwezi ukakutana na baraka zako kama kuna roho inayozuia hizo baraka. Ndio maana anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Zipo falme zinazozuia. Kuna watu wanawaza usiku kucha kwa ajili yako, na unapokwama, yani wananenepa kwamba wewe umefeli. Yaani unapoacha kuolewa, kuna mtu ananenepa kwa ajili yako. Mfalme Uzia lazima atoke kwenye kiti ili kwamba huduma yako ianze kuchipuka. Unaweza ukawa wewe ni mchungaji, lakini huwezi kuchunga hata kondoo mmoja kwa sababu kuna Uzia anayekukandamiza. Unaweza ukawa wewe ni mwinjilisti, lakini kwa sababu kuna roho ya Uzia imeshika maisha yako, hauwezi ukamwona Bwana. Leo nimeleta habari njema ya kwamba mfalme Uzia lazima afe uweze kumwona Bwana. Nataka nikwambie, kama yule mfalme Uzia hajaondoka kwenye maisha yako, hata vile ambavyo Mungu anakuonyesha pendo lake sio rahisi kuliona. Anasema Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee. Wewe hauwezi ukaona pendo la Mungu kwa sababu kuna Uzia ameng'ang'ana na maisha yako, amekushikilia.
Ndio.
Kama pepo inaweza ikashika maisha yako mpaka kwa sababu familia, haina tofauti na Uzia. Roho ya Uzia inazuia watu wasimwabudu Bwana. Hata ukimkaribisha, baba, twende ibadani, nitaenda. Sio kwamba hapendi ibada, sio kwamba Maisha yamefunguliwa, maisha yanaenda, maisha ni mazuri.